Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha tafsiri za ndoto, ikiwa ni sehemu ya 5 ya somo letu, na kama haujafuatilia sehemu ya kwanza mpaka ya 4, ni vyema ukaomba ukapata sehemu ya kwanza mpaka ya 4. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu uliyempa neema. Asante kwa ajili ya familia hii, baba huyu, mama huyu, kijana huyu na binti huyu ambaye amepata neema ya kuacha kila kitu na kuweza kukaa, kuweza kujifunza kwa bali namna ya ndoto zinavyotenda kazi na tafsiri zake. Karibu tena Roho Mtakatifu, tufundishe, usimame pamoja na sisi kwa sababu wewe ni kiongozi na ni mtawala. Karibu tena Bwana, tupe maarifa na hekima katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Karibu tuendelee katika mwendelezo wa ndoto zile ambazo nilikwambia tutazimalizia kwa kipengele cha sehemu ya 5. Tuliangalia mwanzoni mwa sehemu ya 4 ndoto ya kwanza mpaka ndoto ya 20. Hapa nitaanza ndoto ya 21 mpaka ya 32, alafu baada ya hapo tutakuwa na ndoto zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya 21, kuota unapaa angani. Ndoto za kuota unapaa angani. Hizi ni ndoto za ushindi. Ndoto ya kupaa angani tafsiri yake ni ushindi, kuinuliwa kiroho au mafanikio. Isaya sura ya 40 mstari wa 31, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa mfano, ukiota unapaa juu bila kuanguka, Mungu anakupa ushindi na kukuinua. Na hii mara nyingi unaweza ukaota ndoto mfano unapigana vita. Kuna watu wengi wanasema anapigana vita, na katika kupigana vita, akiwa katika hali ile ile ya vita, anaona ghafla kama kuna msaada umetokea, alafu ule msaada ulipotokea ni kama wakakushika mkono wale watu huwajui, mkaanza kupaa juu. Hii ni ndoto, ni ashiria ya ushindi, kwamba vita unaopigana nayo hautaiweza, unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji msaada wa kiroho wa Mungu, kwa peke yako hautaweza. Kwa hiyo ni moja ya ishara ya kwamba kuna ushindi katika ndoto yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndoto nyingine, ndoto ya 22, ndoto nyingine ya 22, ndoto za kuota unaokota pesa, kuokota pesa ndotoni. Sasa hii inatokana na mkutadha wa ndoto ilivyo. Kuna mtu anaota anaokota change change au 1000 moja au labda noti za thamani ya chini. Si kila ndoto ya kuokota pesa ni ndoto ya kipepo au ndoto ya uharibifu wa kiuchumi, lakini kupata fedha katika ndoto ni baraka au fursa mpya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri au tupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kuota ndoto unaokota pesa njiani inaweza kuwa pia ni shambulizi katika uchumi wako, hasa hali ngumu ya kiuchumi, au kuna baraka. Mtu anaweza kawa anaokota pesa ambazo ni noti labda za kigeni na vitu vingine. Kwa hiyo usikariri tafsiri ya ndoto kwamba si ndoto ya kuokota pesa au kupewa pesa ndotoni kwamba ni ndoto mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 23, ndoto za kupigwa viboko. Kupigwa viboko shuleni na mwalimu au na mtu mzima. Hizi ni ndoto mara nyingi ni za onyo, nidhamu au mafunzo. Nidhamu au kufundishwa. Kwa hiyo wakati mwingine unapota ndoto za kupigwa viboko, ni ndoto za onyo, kwa unapewa onyo au fundisho kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwa wakati huo. Kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 6, Bwana anayempenda huwa anamrudi kwa viboko, anamrudi kwa onyo, anamrudi kwa kumwelekeza. Kwa hiyo kupigwa shuleni, Mungu anakurekebisha katika jambo fulani. Kupigwa na mtu, Mungu anakuelekeza kwamba huenda kuna mahali unahitaji kuwa na nidhamu na watu wazima au watu waliokupita kiwango cha kiroho au kiuchumi au watu ambao ulikuwa wapi nafasi ya kuwaheshimu. Ndoto ya 24, ndoto za kupigana. Ndoto za kupigana, kupigana ndotoni ni mapambano ya kiroho. Ndoto za kupigana ni ndoto za mapambano ya kiroho, vita vya kiroho, changamoto za maisha, mapambano ya maisha. Efeso 6:12, maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa hiyo kupigana na kushinda, anachokiangalia katika mkutaza wa ndoto, unapopigana, je, ulishinda au ulishindwa au ulikimbia?
Kwa hiyo ukipigana ukashinda, maana yake ni ushindi wa kiroho. Kuna vita ulikuwa unapigana nayo katika hiyo wiki au katika huo mwezi au katika hiyo siku, kwa tayari ukawa umepata ushindi katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya 25, kuota umeibiwa vitu ndotoni. Kuota umeibiwa ni kupoteza kitu muhimu, kupoteza kitu muhimu katika maisha yako. Ndio maana unaota ndoto za kuibiwa vitu. Kuwa makini na maisha yako unapota ndoto hizi za kupoteza vitu muhimu au kushambuliwa. Ni mashambulizi ndotoni yanayopelekea kupoteza kitu. Maana yake kuna vita umepigana nayo alafu ukapoteza, maana yake haukushinda. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuharibu. Mfano kuibiwa pesa au vitu. Kuwa makini na maisha yako ya kiroho au ya kimwili, na kuwa makini na watu walio karibu yako na marafiki, kwa sababu wanaweza pia kuingiza kwenye mtego huo. Ndoto ya 26, kuumwa na mbwa au nyoka ndotoni. Hii pia ni ndoto ya mashambulizi ya adui. Unapota ndoto au usaliti. Nyoka anasimamia roho ya uongo, nyoka anasimamia pia haki, nyoka anasimamia pia adui. Kwa hiyo inategemea na mkutaza na mazingira ya ndoto. Kwa hiyo kuota umeumwa na mbwa ni roho ya uzinzi, roho ya uzinzi au ataki adui au vita katika ulimwengu wa roho au usaliti. Zaburi ya 91 mstari wa 13 inazungumzia kwa habari ya nyoka na simba, utaisoma kwa muda wako. Kwa kung'atwa na nyoka au adui, manake adui anajaribu kukudhuru. Kwa hiyo nini cha kufanya? Omba ulinzi katika maisha yako, huduma yako, uzao wako na familia yako. Ndoto ya 27, kuota sehemu uliowahi kufanya kazi zamani au kuishi zamani. Wako watu wanaosumbuliwa sana na ndoto hii, kuota ndoto mahali alipokuwa na kazi zamani, mahali alipokuwa anaishi zamani, anafanya kazi zamani, au ofisi au kampuni iliyokuwa unafanya kazi zamani, lakini bado unaendelea kuiota na wafanyakazi wale wale mpo na mabosi wale wale mpo katika hilo eneo. Ukiona ndoto ya namna hii, ni moja ya taarifa kwamba baraka zako baadhi uliziacha kule. Kuna uwepo wa roho za vita vya kiroho katika ulimwengu wa roho, uliacha baadhi ya vitu vya msingi. Kwa hiyo ni masuala ya zamani yanahitaji kufunguliwa, kufunga ukurasa kwenye ulimwengu wa roho, kuweka full stop. Kwa hiyo ni kushughulikiwa kwa maombi na kushughulika na mifumo ya vile ulivyoviacha ambavyo ni haki yako kipindi kile, katika ile eneo, katika yale mazingira uliokuwa ukifanya kazi au kuishi. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 18, msikumbuke mambo ya zamani. Kwa kurudi sehemu ya zamani, kuna jambo halijakamilika katika maisha yako, na chanzo cha hilo jambo ni kule katika asili ulikowahi kuishi zamani au kufanya kazi zamani. Namba 28, ndoto ya 28, kuota unapanda mlima na hufiki kileleni. Kuota unapanda mlima na haufiki kileleni. Tafsiri ya ndoto hii ni changamoto au kuchelewa kufika kwenye mafanikio. Ni sana mtu anayeota kwa gorofani alafu anateremka anaanguka kutoka kwenye gorofa juu. Hiyo pia ni ndoto ambayo inaonyesha kwamba moja kwa moja unahitaji msaada wa kiroho. Sio ndoto ambayo ni nzuri, ni ndoto ambayo inahitaji msaada wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto za kupanda mlima, ndoto za kuvuka daraja, ndoto za kuogelea alafu haufanikiwi, unashangaa unaogelea sana, unapambana sana, vita inakuwa sio ya kawaida. Hii ni moja ya changamoto ambayo inaonyesha ni kuchelewa katika eneo la mafanikio, kuchelewa katika eneo la kiroho na mambo mengine. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano kupanda mlima bila kufika. Kwa mfano unapanda unavuka. Wengine wanasemaga mchungaji, nimeota ndoto na wanavuka watu, nimefika zamu yangu nataka kuvuka, ghafla ile daraja likawa limebomoka nikatumbukia kwenye maji au kwenye shimo. Hiyo ni ishara ya kwamba upo katika changamoto ya kuchelewa au changamoto ya kuvuka katika pito au changamoto unayoipitia. Kwa hiyo hiyo itakusaidia usikate tamaa, lazima uendelee kuomba, uhakikishe mpaka hali ya kiroho inabadilika. Namba 29, kuota unavuka daraja linakatika. Nimelizungumzia katika hiyo namba 28. Kuota unavuka daraja ni kukatizwa kwa mpango au safari ya maisha. Kukatiza kwa mpango au safari ya maisha. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Daraja kukatika ni mpango wako Unaweza kuwa hatarini. Unahitaji mwongozo wa Mungu katika mipango yako, ratiba zako, na katika biashara zako, katika huduma yako, katika wito wako. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hiyo, ni ndoto ambayo sio nzuri. Lakini namba 30, kuota unaogelea na kuvuka mto bila mafanikio, changamoto zisizokamilika au vita vya kiroho. Kuna changamoto ambazo unajitahidi kukamilisha utoke, uvuke katika hiyo changamoto, lakini unashindwa. Kwa hiyo ndio maana unaota ndoto unaogelea lakini hauvuki. Kwa hiyo ni vita vya kiroho pia. Isaya 43 mstari wa 2, utapita hapo katika maji mengi, hayataugarikisha, katika moto utateketea, wala miali ya moto hautakuunguza. Kwa mfano, kushindwa kuvuka mto, una kikwazo kinahitaji maombi. Hauwezi kutumia akili yako na uzoefu wako binafsi ukaweza kutoka katika hilo pito au hiyo changamoto. Namba 31, kuota unafanya mapenzi na ndugu wa damu. Kuota unafanya mapenzi na ndugu wa damu, kuota unafanya mapenzi na baba yako mzazi, kuota unafanya mapenzi na mama yako mzazi. Hizi ni ndoto ambazo nimewahi, kuna mtu mmoja au kuota ndoto unafanya mapenzi na mtoto wako wa kumzaa. Hizi ni ndoto ambazo nishai kuzipitia kupitia watu ambao wamekuwa wakinitafuta. Hii ni ndoto ya uchafu wa kiroho au kudanganyika au kuchanganyikiwa kwa nafsi, au ni pepo mahaba ambaye anakuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni ishara kwamba mifumo ya pepo mahaba wanaokutesa, chimbuko na chanzo chake ni asili ya ulikotokea nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoto hii si halisi, bali ni ishara ya mapambano ya kiroho. Omba sana, funga sana. Wakorintho wa kwanza 6:18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa anafanya zinaa katika mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ndoto ya namna hii ya kuota unafanya mapenzi na ndugu wa damu, mzazi, mtoto wako, ni ishara kwamba kuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho, mifumo ya spiriti ambayo inaitwa marine spirit, roho za bahari, lakini wakati mwingine ni uwepo wa mapepo mahaba. Umeolewa ndoa ya kiroho na mifumo ya asili ulikotokea. Kuna watu wanateswa na mapepo mahaba ya asili walikotokea. Kwa mfano, tuliwahi kumshughulikia mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anapambana sana kupata ndoa, anaomba, anaimba, lakini ni mtumishi tu wa Mungu mzuri, lakini anapofika sehemu ya kuchumbiwa anaachwa, anakaa kwenye mahusiano miezi miwili, miezi mitatu, baadaye mahusiano yanafeli. Sasa atakuwa anatafuta chanzo ni nini, lakini siku moja katika tunaomba, zile nguvu zikamanifest ndani yake. Zilipolipuka zikasema, mimi ni babu, nilisema yoyote atakayeitwa jina la mke wangu ambaye ni bibi atakuwa mke wangu. Kwa mjukuu yoyote aliyepewa jina la bibi ambaye ni mke yule babu, maana yake tayari kwenye ulimwengu wa roho ameolewa na yule babu. Kwa hiyo haruhusiwi kuolewa, haruhusiwi kuoa. Kwa kuna mapepo mahaba ya kike yanasumbua wanaume na kuna mapepo mahaba ya kiume ambayo yanawaingilia wanawake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama nyakati za leo tuna wimbi la ushoga limeendelea kwa namna ambavyo watu wanaota ndoto. Mfano, mtu anaota ndoto anaingiliwa na mwanamke mwenzake, mtu anaota ndoto anaingiliwa na mwanaume mwenzake. Yote ni mapepo mahaba yanayokuja kwa njia ya namna hiyo. Kwa hiyo kuota ndoto unafanya mapenzi au unasagana au unataka kuingiliwa na mwanamke mwenzako, hizi zote ni roho ambazo ni marine spirit katika ulimwengu wa roho. Kwa kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na ukijue, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji msaada wa maombi ili kuweza kuvuka na kutoka katika hicho unachokipitia. Kwa jambo la msingi, unapoota ndoto za namna hii, unahitaji msaada wa kiroho. Kumbuka nilikwambia kwamba si kila mchungaji ana neema ya kutafsiri ndoto, si kila mchungaji ana neema ya kuweza kukuombea au kukupa tafsiri ya ulichokiota. Ni wachache waliopata neema, na mara nyingi nilishakufundisha mambo kama haya. Ukienda nayo vibaya utajikuta unauchukia mpaka wokovu, na utajikuta kwenye maisha yako unaona wokovu ni mzigo. Lakini nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kigumu kwa Yesu ukitulia na ukaacha umapepe wa kiroho. Namba 32 ni kuota unanyolewa nywele. Hizi ni ndoto ambazo Zinaleta changamoto, ni ndoto ambazo zinaleta changamoto katika kila eneo la maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba katika kila hatua ndoto hii ya kuota unanyolewa nywele ni kupoteza nguvu, kupoteza nguvu na kupoteza heshima, kupoteza nguvu na heshima na kupoteza utambulisho wako katika maisha yako. Kwa kitu cha msingi ambacho kitakusaidia kuelewa ni tafsiri itakaweza kukupa kutoka. Kwa hiyo nywele zimesimamia heshima, nguvu. Na ukifuatilia vizuri, wengine huwa wanaotaga wanasukwa. Waamuzi 16:17. Samsoni alipoteza nguvu baada ya kunyolewa nywele. Kwa hiyo kunyoa nywele au ni tahadhari, kupoteza nguvu au neema au kibali. Na ukifuatilia walionyolewa nywele baadaye maisha yao yanakuwa yamebadilika kabisa. Sio wale watu ambao uliwazoea, sio watu ambao ulikuwa unategemea. Yani utashangaa kama alikuwa ni mtu ana biashara, biashara yake inakwama. Utashangaa kama mtu alikuwa na kitu fulani anafanya, labda kuna watu walimwahidi vitu, wale waliomwahidi vitu vinapeperuka. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwenye maisha yake kuna nguvu nyingine imeshaingia kwenye maisha yake, kwa anakuwa ni mtu ambaye yuko chini ya shambulio la adui. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine ya 33, ndoto kama unaota ukiwa ukitembea juu ya chupa zilizovunjika ukiwa peku. Kuota ndoto unatembea peku au unatembea kwenye chupa zilizovunjika afu zinakuchoma. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba maisha yako ya kiroho yamechukuliwa au yako kwenye hatari. Maisha yako ya kiroho yapo kwenye hatari. Ndoto nyingine, kama ukiota unatembea mguu mmoja na kiatu kimoja kwenye mguu, mguu mwingine peku. Kuota ndoto mguu mmoja una kiatu, mguu mwingine hauna kiatu, uko peku, maana yake adui anaenda kinyume na uwezo wako wote. Adui anaenda kinyume na uwezo wako wote. Hiyo ni ndoto ambayo lazima uitambue pia, itakusaidia. Ndoto nyingine, kama ukiota unadondoka kutoka katika umbali mkubwa kwenye mti, kwenye gorofa, imehitaji hapo nyuma, inamaanisha kuwa utukufu wako uko chini ya shambulizi au unaenda kushushwa, kuteremshwa kutoka kwenye level ya mafanikio ya uchumi. Kuna cases au tatizo zinaweza katokea nazo kupelekea wewe kudondoshwa au kutolewa kwenye nafasi yako. Lakini pia ndoto nyingine ni ndoto kama ukiota unamwona mtu unayemjua akizikwa. Kuota mazishi ya mtu unayemjua inamaanisha mwenzako yuko katika kiota cha adui, maana yake anawindwa. Kuna roho ya mauti, roho ya kukwamishwa kwenye mafanikio au baraka ya kiuchumi au huduma. Kwa huyo mtu kimuotea ndoto ya namna hiyo kwamba amekufa, inaweza kuwa ni mwisho wa jambo au yuko kwenye mawindo ya adui. Nenda kamwambie, nenda kamsaidie kwamba kuna vita inainuka kwenye maisha yake, anahitaji kukaa vizuri na Mungu. Ukiota nywele zako zimesukwa, kiuhalisia kuota nywele zako zimesukwa, adui amefunga utukufu wako, utukufu wako, heshima yako imekamatwa, imefungwa. Kuota nywele zako zimesukwa. Lakini kama ukiota ukagundua kuwa nywele zako zinakatwa, nimesema kunyolewa nywele ni utukufu wako uko chini ya shambulizi, maana yake uko kwenye mashambulizi na utukufu wako umekamatwa. Lakini pia kama ukiota unaona kucha zako zimekatwa, kucha, adui anakata au kuharibu kazi ya mikono yako. Mikono, kucha zinasimamia mikono. Kwa hiyo kuota kucha zimekatwa pia ni moja ya ishara ambayo sio nzuri. Kama ukiota unafagia, hii hutokea mara nyingi mtu akiwa katika kufunga, unaota anafagia. Hii inaashiria kuwa baadhi ya tabia ambazo hazifai kwenye maisha yako zinaondoka au zinaondolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama ukiota ukaona alama ya kunyongwa au kugongwa na nyoka, ni ishara ya ugonjwa. Kugongwa na nyoka, kugongwa na nyoka, kuchomwa sindano ni ishara ya ugonjwa, ugonjwa wa kigeni, mifumo ambao ukiota baadaye hapo unaweza kukuta kuna ugonjwa unakuataki. Ukiota unafukuzwa na nyoka, nimeshaizungumzia, ni ishara ya jaribu linalokaribia kukufuatilia Au unaweza ukasema pia kama nilivyosema, nyoka ni adui. Kwa kuna uwepo wa uadui au uwepo wa maadui katika ulimwengu wa roho ambao wanafuatilia maisha yako. Kwa unapoota ndoto ya nyoka, moja kwa moja jua ni adui, lakini pia nilikwambia usikalili maana kwa sababu kuna utofauti. Lakini pia kama ukiota unaokota pesa chini, nimezungumza nyakati za uchumi mgumu kwako zinakuja mbele yako, lakini pia ni baraka, inatokana na mkutaza wa ndoto. Ndoto za kuokota pesa mara nyingi huwa sio nzuri, nimeshaizungumzia hapo nyuma. Na kama ukiota unaona uso wa mtu usiyemjua akikupa pesa, ukiota ndoto ya mtu unayemjua usiyemjua akikupa pesa, pesa itakuwa adimu katika mkono wako katika siku za usoni. Kwa kuna uwepo wa agano la kurithiwa ambalo linakuwa kwenye maisha yako, ndio maana unaota ndoto mtu anapokupa pesa. Lakini pia si kila ndoto ya kupewa pesa na mtu kwamba ni ndoto ambayo inaweza kuwa mbaya, lakini ziko ambazo ni njema, lakini zipo ambazo pia inatokana na kuangalia huyu mtu amekupa pesa katika mazingira gani na mkaachanaje na ikawaje. Kwa ndio inaweza kupata tafsiri vizuri katika ndoto uliyoota. Lakini kama ukiota popo anakufukuza, inamaanisha kushambuliwa au shambulizi la kichawi. Na ndoto nyingine ni paka, kuona paka kwenye ndoto. Paka anasimamia roho ya kiburi, paka anasimamia roho ya kichawi. Kwa hiyo kunaota kuona paka ni moja ya uchawi au roho ya kiburi. Na kama ukiota unaendesha gari katika barabara pana, ni mpenyo huko karibu kwa ajili yako kuota unaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kama ukiota ndoto upo ukaona uko na wazee wa makamu, wazee wenye mvi, inaashiria maisha marefu na hekima. Unahitaji hekima ya watu wazima, watu wazee watakaokupa hekima, watu wenye maarifa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kuota unapoteza ufunguo. Kama ukiota ndoto unapoteza ufunguo, hii inaashiria upotevu wa mamlaka ya kiroho. Upotevu wa mamlaka ya kiroho. Kuota unapoteza funguo ni upotevu wa mamlaka ya kiroho. Lakini pia kama ukiota ufunguo wako umeibiwa, inaashiria kuwa mamlaka yako ya kiroho iko chini ya shambulizi au imeibiwa na adui. Ukiota mara kwa mara unaogelea baharini. Kuota unaogelea baharini, umeingizwa katika ulimwengu wa bahari, marine spirit. Kwa hiyo lazima ushughulike kwa maombi ili kuweza kutoka. Lakini kama ukiota shanga za jadi zimezungushwa katika kiuno chako, umeingizwa katika nguvu za kishetani na za bahari na roho za asili za kifamilia. Umeingizwa katika roho za asili za kifamilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ukiota umegongwa na nyoka, nimeizungumzia hiyo. Na kama ukiota upo katika madhabahu ya kishetani, hii inaashiria kuwa nguvu fulani mbaya zinakudhibiti. Nizungumzie ndoto ya mwisho, lakini tutaendelea sehemu ya 6, Mungu akitupa neema hata wakati mwingine. Lakini ndoto hii wanaiotaga watu. Kuota ndoto upo na kiongozi mkubwa wa nchi, uko na msanii mkubwa wa nyimbo za kidunia na hali ya kuwa umeokoka. Hii ni ishara ya kwamba mifumo ya roho za mawakala zinatenda kazi dhidi ya maisha yako. Lakini wakati mwingine kuota ndoto ya rais inaweza pia kuwa ni onyo la Mungu. Inategemea na ndoto hiyo umeiotaje. Kama uko na mahusiano au unafanya labda mapenzi na kiongozi wa nchi au unafanya mapenzi na msanii wa nyimbo za kidunia maarufu, hiyo inaonyesha kwamba ni agano la mawakala, la kiwakala, la kipepo. Maana yake wewe vita yako ni vita dhidi ya mawakala. Kuna watu wana vita na mapepo, lakini kuna watu wana vita moja kwa moja na kuzimu kwa sababu ya destiny walizozibeba. Wana maisha ambayo ndani yao Mungu aliachilia vitu vya msingi na vya muhimu sana. Kwa hiyo ukiona unatota wasanii wa muziki ya kidunia, utaota watu wakubwa ambao huelewi katika mazingira uliopo, huelewi. Hii ni moja ya kitu ambacho inaweza kukusaidia kuelewa hivyo kwamba ni moja ya mashambulizi katika level ya mawakala, level ya kuzimu. Lakini pia kuota umetembelewa na kiongozi wa nchi ni moja ya baraka. Mungu anakwenda kujitukuza katika familia yako. Mungu anakwenda kujitukuza katika Familia au labda ukoo au ndoa yako. Huenda umeota labda tulikuwa kwenye familia tumekaa nyumbani kijijini au wapi, labda akaja kiongozi mkubwa wa nchi akaja kututembelea, basi akatupa mikono akatusalimia, akawa anazungumza na wewe hivi. Lakini pia ni moja ya maana yake nyingine ni kwamba ni mwanzo mpya na baraka mpya zinaingia katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto za namna hii unahitaji kujua ndoto ya onyo, ndoto ya Mungu. Nimeelezea katika sehemu ya 3 na ya 4. Utajuaje alama itakuwaje na ishara hizo zote itakusaidia kujua, na Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, wacha niombe na wewe, na ikiwa kwamba unahitaji msaada zaidi kuwasiliana na mimi, namba zipo, unaweza kuwasiliana na mimi kabisa kupitia namba 0742095599, 0742095599. Lakini pia unaweza kunipigia kwa namba 0789 95 05 80, 0789 0789 95 05 80. Tunaweza tukaomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji uliyempa neema, uliyempa kibali cha kufuatilia tafsiri za ndoto. Huenda kuna mahali Bwana ameelewa na kuna mahali ana maswali, anahitaji majibu kutoka kwako. E Bwana, ninamkabidhi kwako Jehova, nikienda kumweka mikononi mwako, ukamtie nguvu na kuendelea kumpa neema. Asante kwa sababu Bwana umempa kuelewa tafsiri hizi za ndoto hizi, na naamini kwamba utamvusha na kumpa hatua kwa utukufu wako. Libarikiwe jina lako Yesu Kristo, sababu hutamwacha, utasimama pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukutane kwenye kipindi kingine. Barikiwa sana, amen.